Niko hapa Hassan Ngoma nikiwa na Mheshimiwa Dotto Biteko, Waziri wa Madini, ambaye tunazungumza namna ambavyo madini haya yanapaswa kututoa. Watu wamefanya mengi, nchi imefanya mengi, lakini sasa ni wakati wetu wa kufanya mageuzi ili taifa letu kwa pamoja tuneemeke na madini yetu. Mheshimiwa Dotto Biteko, watu wamekuwa wakiona madini kama sio yao kwa sababu yana watu mawekezaji, yamefunga maukuta yao makubwa, wameweka makamera na walinzi kila sehemu. Kwa sisi tunaona madini sio yetu. Lakini tumeona wizara imekuja na initiative kadhaa za kuwezesha, kwanza kwa kuwapatia maeneo rasmi wachimbaji wadogo, lakini pili kuwawezesha kwa namna mbalimbali. Hivi leo Mtanzania anakuwaje mchimbaji mdogo ajisikie madini yake? Wizara mnampa assurance gani ajisikie madini ni yake na mmemwezesha kwa kiwango gani?
Unajua Hassan, mtu ambaye ameamua kuchimba madini, hili swali lako anaweza akalijibu. Utaratibu uliopo wa kumhalalisha mtu ulivyokuwa huko nyuma na sasa hivi kuna tofauti kubwa sana. Kwanza sasa ni wepesi zaidi kuliko ilivyokuwa nyuma, na zamani ilikuwa ni watu wachache wenye uwezo wa kifedha hao ndio wana uwezo wa kupata leseni na kuchimba madini. Leo mtu yeyote wa kawaida, wananchi wanajiunga kwenye vikundi vidogo vidogo, watu maskini kabisa wanapata leseni na wanaenda kuchimba, wanaendeleza maisha yao. Sasa katika mazingira kama haya leo ninavyozungumza, tumewawezesha kwa kuwapatia maeneo kama ulivyosema, maeneo mengi sana ambayo yalikuwa yameshikiliwa na watu tumeyatoa, tumewapa wachimbaji wadogo. Ndio maana unaona hata bumu yenyewe ya uzalishaji imekuwa kubwa, kwa sababu kwa kweli shughuli zimekuwa nyingi sana. Lakini la pili, tumeamua kuwapa elimu ya uchimbaji, kwa sababu hawa watu tunaamini wengi wao hawana elimu ya kutosha juu ya mambo ya uchimbaji madini. Kwa hiyo tumeamua kuwatengenezea vituo maalum kwa ajili ya kuwafundisha uchimbaji wa madini, na vituo hivyo tunavyo kwenye mikoa mbalimbali, na tunayo migodi ya mfano ili waje wajifunze vile vile namna ya kujenga migodi yao. Na kwa sasa tuna mgodi mmoja Rwamgasa na kule Katente tunajenga na maeneo mengine. Nia yetu ni nini? Nia yetu ni kwamba hawa wachimbaji wadogo wafike mahali wakitaka kujifunza wawe na mlezi wao ambaye anaitwa wizara. Aenda waelekeze, bwana, hiki unachofanya sio sahihi, fanya hivi ndio usahihi. Na naamini kwamba wataitikia wito wa kutumia hizo facility tulizowapatia. Wito wangu kwa wachimbaji wetu, hasa wale wadogo ambao wanachinjwa kwenye mialo kwa kutumia mercury. Unajua dhahabu kubwa tunayoipata ni ile inayotokana na elution. Dhahabu inayokamatisha kwa mercury bado hatuipati vya kutosha. Tumeweka utaratibu na tumetoa waraka sasa kwamba hii mialo yote, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya watusaidie tupate maeneo ambapo mialo yote itakaa, ambapo hapo kwenye mialo itakuwa kwenye blocks. Labda block A kuna wenye mialo 10 watakuwa pale, watakuwa na uongozi wao. Leo nia ni kwamba baada ya kumaliza kuchenjua hiyo dhahabu unayoipata ikiwa kwenye mercury, lazima uichome moto. Eneo la kuchomea moto lazima liwe moja. Sio ule utaratibu wa mwanzo kila mtu anaenda kuchoma kivyake. Walikuwa wanaenda kuchoma, akimaliza kuchoma anaficha mfukoni anatoroka nayo. Tunataka kila mmoja wachome kwenye eneo moja, tuchukue rekodi hapo, tujue unakwenda kumuuzia nani au kwenye soko gani. Halafu mwisho wa siku ukimaliza kuuza, kwa sababu na mwalo utatuletea return. Jamani, mimi nimeuza kwa Hassan Ngoma gramu 15, fedha kiasi hiki hapa. Sisi tunafai. Na nia ni kusababisha sekta ndogo ya wachimbaji wadogo iweze pia kusimamiwa. Ile dhana ya kuamini kwamba wachimbaji wadogo hawawezekani, hamwezi kuwasimamia, yale ni maneno tu ya watu. Ukweli ni kwamba wanaweza kusimamiwa, na kwa kweli wanaweza kujisimamia wenyewe kwa kushirikiana na wizara.
Mheshimiwa Rais, moja kati ya eneo ambalo alijilipua wakati anaanza mwanzo kwenye uongozi wake ni kuhakikisha kwamba sekta hii ya madini inawaneemesha Watanzania, na alifanya kwa jasho na damu, na alikiri kwa bwana, mimi nimeamua kujitoa mhanga, nimezaliwa siku moja nitakufa siku moja, lakini hatuwezi kuona madini ya Watanzania yakiendelea kuwaneemesha wengine wakati Watanzania wanabaki maskini. Mheshimiwa, mwaka kesho anaingia kwenye uchaguzi kuomba kura, atakuita Dotto Biteko, nipo hapa mheshimiwa, bwana waambie Watanzania madini amewafanyia nini? Nafasi ni yako.
Mimi kama nikiitwa, sio mwaka kesho, leo nikaitwa, nikaulizwa Mheshimiwa Rais amefanya nini kwenye sekta ya madini, namba zitanitetea. Namba zitanitetea, nitakwenda kwenye mapato tuliyokuwa tunayapata kabla ya Mheshimiwa Rais kuingia. Tulikuwa tunapata bilioni 196. Leo tunapata bilioni 335. Na mwaka huu tutafika bilioni 470. Namba zitaongea. Nitakwenda Mererani, nitakuta mwaka 2016 tulikuwa tumekusanya tu shilingi milioni 166 kwenye madini yote ya Tanzanite. Leo nilivyosimama hapa nitamwambia kwamba tuna zaidi ya bilioni 2.7 kutoka kwa wachimbaji wadogo. Tena yule mchimbaji wakati mkubwa tulikuwa tunamtegemea hayupo. Nitakwenda kwa Watanzania, nitawaeleza idadi ya leseni zilizofutwa kutoka kwa watu waliokuwa wamezihodhi wamepewa wachimbaji wadogo. Namba zitanitetea.
Nitaeleza uwekezaji mkubwa uliopo ndani. Hatukuwahi kutoa leseni kubwa za uchimbaji za SML toka mwaka 2010. Leo tunatoa leseni 3. Uchimbaji wa kati wa kuanzia dola milioni 5 mpaka milioni 10, leseni 33. Nitaeleza uchimbaji mdogo, wachimbaji wadogo zaidi ya 7,000 wamepewa leseni za uchimbaji mdogo. Namba zinanitetea. Nitatoka pale nitaeleza vivutio mbalimbali tulivyowapa wachimbaji wadogo, tumeanzishia masoko kuwarahisishia maisha. Nitaeleza export permits ambazo tumezipeleka kwenye masoko kuwarahisishia maisha. Nitaeleza namna ambavyo wachimbaji wadogo waliokuwa wanafukuzwa kila siku wakigundua dhahabu kwa sababu kuna mwekezaji mkubwa anakuja, leo wao ndo wanachimba na wamejitengenezea uongozi na wanajisimamia wenyewe. Nitaeleza. Namba zitanitetea nitakapokuja kwenye hoja ya kueleza export za madini tulizopeleka nje ya nchi hata baada ya migodi mikubwa kupunguza operation kama Bulyanhulu na Buzwagi. Nitaeleza vitu hivi vyote. Rais Magufuli anahitaji kupongezwa kwa sababu kwa kweli bila yeye, na mimi narudia kusema haya mambo yote yanayotokea, mtu mmoja tu anayestahili kupata pongezi ni yeye. Sisi wengine tunafuata kile alichotuelekeza yeye kufanya. Hatuhitaji credit yoyote kama Wizara ya Madini. Mtu wa pili anayehitaji kupata credit ni wananchi wenyewe, wachimbaji wenyewe wameamua kuitikia wito na kutoa sauti kwamba hapana, lazima ya madini tuyalinde ili yaweze kututoa. Sasa hawa wachimbaji wadogo mimi kwa nini nataka niwasifu? Kwa sababu hata tukigundua mahali fulani mtu anatorosha madini, wanaotupa taarifa ni wao. Kote tunakokamata madini wanaotupa taarifa ni wao. Juzi tulikuwa Arusha nani Kahama, tumekuta erosion bubu kabisa, inafanya uchenjuaji miaka yote, dhahabu inapotea, waliotupa ni wao. Sisi tumeamua kuwatambua kwa kuwapa kidogo, tunapa milioni 2, milioni 5. Nia ni nini? Nia ni kwamba hiki walichofanya ni cha kizalendo. Walikuwa na uwezo wa kumwambia nimekuona, hebu tuelewane, akapewa hata milioni 20, lakini wameamua kusema hapana, mimi nitaiambia serikali ikusimamie vizuri ili madini haya yarudi kwenye uchumi wetu na hatimaye yatutoe sote. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais ana kitu cha kusema, kwa kweli wala hahitaji kusema yeye, namba zitasema kwa niaba yake.
Wananchi, bibi yangu, babu yangu wa Makanya, pale babu yangu, bibi yangu wa kule na Nyumbu, bibi yangu wa kule Uvinza Kigoma na maeneo mengine, akikuuliza Mheshimiwa Dotto Biteko, madini atatutoa, unamjibu vipi?
Nitamwambia madini yatatutoa, tena kwa mifano. Nitamwambia ukitaka kujua yatatutoa, nenda Geita. Nenda kaangalie mji ulivyobadilishwa. Nenda ukaangalie miradi ya maji inayojengwa kutokana na madini. Nenda ukaangalie vituo vya afya vinavyojengwa kwa sababu ya madini. Nitawaambia nenda Kahama, nenda kaangalie miradi mbalimbali ya maendeleo iliyotekelezwa kwa kuwepo kwa madini. Nitamwambia nenda North Mara, nenda kaangalie shule zilizojengwa kwa sababu ya uwepo wa madini. Hivi vitu vyote na mkusanyiko wote huu pamoja na kodi ambazo zimo kwenye kapu kubwa la taifa zinazojenga barabara, zinazojenga maji, miradi ya maji, zinazojenga Stiegler's Gorge pamoja na miradi mbalimbali tulionayo na ununuzi wa ndege. Yote haya ni matokeo ya mchango wa madini, pia umechangia kwenye hiyo shughuli. Kwa kweli yatatutoa, kwa sababu leo ninavyozungumza hata wachimbaji wetu wameanza kubadilika. Na hiki ndio tunachohitaji kitakitokea. Tunahitaji Mtanzania akipata madini ya dhahabu ahame kwenye mfumo wa kutumia, aende kwenye uwekezaji kwenye vitu vingine. Kama anapata fedha leo milioni 500, awe na uhakika kwamba hiki ninachokifanya leo kesho kinaweza kisiwepo. Achukue sehemu ya milioni 500 awekeze kwenye kitu kingine ambacho kama madini hayatakuwepo hiki kimsaidie kuendeleza maisha yake. Nitawaambia watu waende pale panaitwa Longido, waende Mundarara, wakaangalia Wamasai walivyobadilisha maisha yao. Leo ukienda unakuta nyumba zenye mabati wenyewe wanaita ya Msouth yametapakaa kwenye kile kijiji. Ukifika Mundarara ukaangalia kile kijiji unaona nyumba nzuri zinavyokuita zimetokana na rubi ya Mundarara. Hayo mabadiliko hayo ndio tunayotaka tuyaone kwenye maisha ya watu. Tunataka tuwaone wachimbaji wadogo watoto wao wanawahimiza wanawapeleka shule. Tunataka tuone wachimbaji wadogo maisha yao, wakina mama wanajifungua kwenye zahanati nzuri na wanahudumiwa vizuri. Watoto wao wanakula chakula kizuri na wao wanahama kwenye kunywa bia tu asubuhi hadi jioni. Wanakula chakula vizuri, wanawekeza na maisha yao yanabadilika. Hapo ndio tutasema sasa uchumi wa nchi umejengwa, lakini maisha ya watu yamebadilika. Na hapo ndipo tutasema sasa madini yametutoa.
Wizara ya Madini wanasema kupitia madini tunatoka, madini yanatutoa. Mjadala uendelee kwako mtaani hapo. Je, madini yanatutoa? Tunatoka. Salute.